Karibu sana mtazamaji wa Swahili Villa Online TV pamoja na America Swahili News kutoka Washington DC nchini Marekani. Mimi ni Eric Martin ambaye ninakuletea habari kutoka mataifa mbalimbali duniani. Nchini Marekani, mamia ya madereva akiwemo Seneta Tim Kaine wamekwama kwenye theluji usiku kucha kwa zaidi ya saa 16 katika jimbo la Virginia kwa sababu ya dhoruba kali ya msimu wa baridi ambayo imesababisha mamlaka kuhangaika kusafisha njia. Wakati huo huo, idara ya usafiri katika jimbo la Virginia imesema kuwa maelfu ya magari na ajali zimeripotiwa kaskazini mwa Virginia. Magari hayo yalikwama kwenye sehemu za kipande cha maili 50 katika eneo la Fredericksburg kati ya Richmond na Washington DC kutokana na lori la walemavu kuziba njia kutokana na kujaa kwa theluji na barafu. Hadi kufikia majira ya saa 9:30 usiku wa kuamkia siku ya Jumatatu, polisi wa jimbo la Virginia walikuwa wamejibu zaidi ya simu 2000 za kuomba huduma kutokana na hali mbaya ya barabarani. Baadhi ya madereva ambao walikwama siku ya Jumatatu kutokana na hali mbaya ya hewa waliripoti kuwa walikuwa wamekwama hadi jua litakapochomoza siku ya Jumanne. Kwa upande wake, mshauri mkuu wa zamani wa idara ya jimbo hilo Susan Fallen akiwa na mbwa wake wanne, naye alitoa taarifa ya kukwama kwenye gari lake kusini mwa Stanford tangu majira ya saa 8 za usiku. Aliondoka nyumbani kwake Fredericksburg kwa safari ya saa 1, lakini alikwama kwa dakika 30 kutoka nyumbani kwake. Kutokana na changamoto hizo, kamera za traffic zilienda nje ya mtandao, huku sehemu kubwa ya Virginia ikipoteza nguvu kutokana na dhoruba hiyo. VDOT imesema kuwa baada ya kubaini takriban lori 20 hadi 30 bado zilikuwa zimekwama kuelekea kaskazini karibu na njia ya kutokea ya Thornburg ambayo ni kati ya Richmond na Washington DC. Idara hiyo ilisema wafanyakazi wa kukokotwa walikuwa kwenye eneo la tukio hilo. Nje ya barabara, zaidi ya wateja 400,000 walibaki bila umeme siku ya Jumanne. Hii ni Swahili Villa Online TV pamoja na America Swahili News kutoka Washington DC nchini Marekani. Endelea kutufuatilia kwa taarifa mbalimbali. Karibu sana mtazamaji wa Swahili Villa Online TV pamoja na America Swahili News kutoka Washington DC nchini Marekani. Mimi ni Eric Martin ambaye ninakuletea habari kutoka mataifa mbalimbali duniani. Nchini Marekani, mamia ya madereva akiwemo Seneta Tim Kaine wamekwama kwenye theluji usiku kucha kwa zaidi ya saa 16 katika jimbo la Virginia kwa sababu ya dhoruba kali ya msimu wa baridi ambayo imesababisha mamlaka kuhangaika kusafisha njia. Wakati huo huo, idara ya usafiri katika jimbo la Virginia imesema kuwa maelfu ya magari na ajali zimeripotiwa kaskazini mwa Virginia. Magari hayo yalikwama kwenye sehemu za kipande cha maili 50 katika eneo la Fredericksburg kati ya Richmond na Washington DC kutokana na lori la walemavu kuziba njia kutokana na kujaa kwa theluji na barafu. Hadi kufikia majira ya saa 9:30 usiku wa kuamkia siku ya Jumatatu, polisi wa jimbo la Virginia walikuwa wamejibu zaidi ya simu 2000 za kuomba huduma kutokana na hali mbaya ya barabarani. Baadhi ya madereva ambao walikwama siku ya Jumatatu kutokana na hali mbaya ya hewa waliripoti kuwa walikuwa wamekwama hadi jua litakapochomoza siku ya Jumanne. Kwa upande wake, mshauri mkuu wa zamani wa idara ya jimbo hilo Susan Fallen akiwa na mbwa wake wanne, naye alitoa taarifa ya kukwama kwenye gari lake kusini mwa Stanford tangu majira ya saa 8 za usiku. Aliondoka nyumbani kwake Fredericksburg kwa safari ya saa 1, lakini alikwama kwa dakika 30 kutoka nyumbani kwake. Kutokana na changamoto hizo, kamera za traffic zilienda nje ya mtandao, huku sehemu kubwa ya Virginia ikipoteza nguvu kutokana na dhoruba hiyo. VDOT imesema kuwa baada ya kubaini takriban lori 20 hadi 30 bado zilikuwa zimekwama kuelekea kaskazini karibu na njia ya kutokea ya Thornburg ambayo ni kati ya Richmond na Washington DC. Idara hiyo ilisema wafanyakazi wa kukokotwa walikuwa kwenye eneo la tukio hilo. Nje ya barabara, zaidi ya wateja 400,000 walibaki bila umeme siku ya Jumanne. Hii ni Swahili Villa Online TV pamoja na America Swahili News kutoka Washington DC nchini Marekani. Endelea kutufuatilia kwa taarifa mbalimbali.